Naam, popote ulipo mpenzi mtizamaji, tunasema asante sana. Wanasema kwamba hayawi hayawi huwa. Leo hii ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ngapi? Tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2000, mwezi wa ngapi?
Nane.
Mwezi wa nane.
Mwezi wa 8 mtizamaji,
Mwezi wa nane.
Mhm.
mwezi wa 8 mtizamaji, mwaka 2026 mtizamaji, ikiwa ni Jumapili ya mwisho tu, Jumapili ya funga kazi.
Naam. Mm.
Aha,
Naam, ni Jumapili ya funga kazi kama umeweza kusikia kutoka kwa mwenzangu, na hivi hapa tunaungana na mratibu wa mipango kwenye kanisa la Kaimosi ambapo leo ikiwa imekuwa ni Jumapili ya mwisho, basi tuweze kusikia kutoka kwake.
ndio. Ndio ya mwisho zaidi.
Karibu ndugu,
Okay, asanteni sana kwa kunipa fursa hii niweze kuongea kuhusu mawili matatu kuhusu, mtanisamea kidogo, mimi naona Kiswahili inanipiga chenga.
tumua kimombo kama unaweza pia.
Tumia chochote.
So I take this opportunity first of all for giving me this chance to at least say something about the events of the CU and also what has been happening across the
Yes.
Mm.
term. First of all is to give a mighty thanks to God.
Mm.
Bila God, without God, this thing could have been impossible.
Yes.
Second thing, I just want to thank the entire leadership of the CU, together with all the church elders, our chair, Mr.
Mm.
Rick in absentia, our vice, me, the third in command, plus the entire team. Thank you so much for the good work you have done.
Mm.
Plus all the other cell groups, without you, the events could have been possible.
Mm.
I also want to thank the administration because without their approval, conducting our activities could have been a little bit difficult or a little bit worse, even to all the congregants, without them, because kama si wao tungekuwa tunahubiria vitu.
Yes. Mm.
So I want to give a kudos to them and thank you.
Mm.
Wale wenye wanamalizia shule, Mungu awe nanyi. May God open doors of opportunities for you.
Naam. Mhm.
Time marking should not be part of you. For those who are thinking of advancing, may God open financial breakthrough. Wafungulie those sponsors, those scholarships come.
Yes.
For those who are thinking about businesses, may God provide the capital.
Mhm. Santa.
Yeah, for those who are thinking about marriages, may God connect you to the right person. Yeah, si mtu wa kukucheat. Sina mengi ya kusema, na kama kuna wenye nilikosea, it's normal.
Ehe.
Sisi wote ni binadamu.
Mhm.
I usually say you are not perfect.
Naam.
We are not perfect.
Mungu awabariki.
Ndio.
Sijui kama kuna wengine mnaweza niuliza.
Unaenda ama ungalipo bado?
Mimi hapo I'm not sure about that, but my aim is to stay here because there's something that I've not done in the house of the Lord.
Mhm.
So I have that thing in me.
Mhm.
So I might opt to be around, but Mungu naye ni nani?
Mhm.
Akifungua njia ya hela, unajua pia traders ni ya maana pia.
Mhm. Ana yake pia. Mm.
Kabisa kweli.
Yeah, tunakuja tuna support hapa, hata tunanunua hata kama ni van ya CU.
Ndio.
Mm.
Itakuwa mzuri.
It is possible. Naam.
Possible sana. Aha.
Naam, bila shaka kama unavyomsikia huyo ni mratibu wa mipango kwenye kanisa hilo, na anashukuru sana wote ambao mmeweza kuwa nao. Namalizia na neno lipi labda?
I think sikuwa nimejitambulisha.
Lolote la.
Mimi kwa majina ni Ron Imende, mratibu wa mipango kwenye CU.
Mhm. Mm.
Asanteni sana.
Organizing secretary.
Ndio huyo mimi sasa. Ukinena umegonga ndipo.
Si ndio?
Mhm.
Na mtazamaji, ni mahojiano ya moja kwa moja tu na mratibu wa mipango katika kanisa la CU, kanisa la CU papa hapa katika chuo anuai cha kitaifa cha Kaimosi, mtazamaji, na tunasema asante sana na tunakutakia kila la heri, kila la heri zaidi.
Mhm. Thank you. Asante, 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 asante. Sawa.
Naomba mniruhusu sasa niondoke.
Sawa sawa.
Umerudi. Naam, karibu.
Naam, bila shaka pia tunaungana na mmoja wetu ambaye pia naye ana jambo la kusema. Karibu dada, ujieleze, uangalie kamera pale, alafu useme mambo yako sasa.
Naam, ndio,
Naam, mimi ni mmoja wao wa Sauti ya Kaimosi.
ndio
Jina langu ni Grace Shamtai. Tunapofika tamati ya muhula huu, ningependa kuwashukuru nyinyi wote ambao tumeshirikiana kwa njia moja au nyingine, tumeweza kuwezesha this term imekuwa success.
Se. Mm.
kabisa.
Okay, kwa wenye mnasafiri nawatakia safari njema, acha Mungu amani awajalie na watendee mema.
Mm.
Kwa sisi wenye bado tunarudi huku, ningependa kuwaombea Mungu awasaidie. Ni hayo tu, sina mengi.
Aha,
Naam, asante sana wewe pia mtazamaji, wewe pia msikilizaji ambao mula huu wote umeweza kutenga muda, umekuwa pamoja na sisi.
ndio.
Tutakuwa tukichukua mapumziko mafupi manake ibada tu zimefikia tamati.
Ukingoni leo
Tutakuwa tukirudia tena kuanzia mwezi wa 9 ambapo tutakuwa tumerudia kwenye muhula mwingine ambao utakuwa muhula wa kufunga kazi kwenye mwaka huu.
wa 9 wa mwaka huu, labda
Basi utakuwa ukizipata zile picha za moja kwa moja.
moja kwa moja.
Umekuwa nami Captain Okwaz Demana.
Jina langu ni Elisha Wanyonyi pamoja na
Grace Chemutai.
Kwa heri ya kuonana.
Tunawatakia siku njema.
Aha.
Na amani sufufu.
And it